ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi silo jambo la khiari, ni jambo ambalo ni lazim kwa kila Muislamu na kwa kila lahdha na katika kila janib wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wallahi utajua na utapata kupambanukiwa pindi unapokutana na wale ambao Mwenyezi Mungu amewanyima baadhi ya neema alizokupa wewe. Mtu alikuwa mzima kabisa, yuko kazini, ghafla ameanguka akapata saktatul qalbiyya, stroke. Allah kwa rehema yake akamhifadhia viungo vyake, hakupoozesha viungo vyake, hakumuingiza katika shalal, akachukua usemi, akachukua sauti yake, hawezi kuzungumza. Mtu miaka 60 alikuwa akizungumza, sasa hivi anajaribu kuzungumza kwa ishara. Maisha yake hajui lugha ya ishara ni kitu gani. Ile frustration na dhiki ambayo inamwingia, matokeo yake ni machozi yanamtoka, anashindwa kucommunicate ama kuwasiliana. Allah amehifadhi viungo vyako, amehifadhi sauti yako, amekuhifadhia akili yako, amekuleta mpaka hapa kwa taufiki yake. Basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamd, alhamdulillah ala kulli hal. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam sharaf yake baada ya kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatajwa yeye, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametilia mkazo hii ibada ya kumkumbuka Mtume na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ikiwa utaona kwamba huwezi, unaona uzito anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsalia, basi wamemswalia waliokuwa bora kukushinda wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika amewaamrisha, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ibada ambayo ni a'zama qurbati ila Allah, kumswalia Mtume ndugu zangu. Lakini ndimi zetu zimekuwa nzito anapotajwa Mtume, na wakati uko faragha kumswalia Mtume, lakini ndimi zetu ni nyepesi sana kuzungumza mambo ya lahu, mambo ya ghiba na namima. Haya yote ndugu zangu tunayasahau kwamba kumswalia Mtume inaondoa dhiki nyingi sana, ambaye leo aghlabu ya ulimwengu wanaugua maradhi ya depression, Wawe Waislamu wasiokuwa Waislamu. Lakini moja katika dawa ya kuondoa depression, dhiki na qalaq na ahzan ni wewe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama wewe umekumbwa na tatizo ambayo linawakumba wengi wetu pamoja na mimi, naye ni dhiki ya kudaiwa deni. Hakuna jambo linamfanya mwanaume na uume wake anakuwa mdogo, anakuwa dhalili mbele anayemdai zaidi ya deni. Lakini ukitaka siri ya kuweza kulipa deni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alaika bisalatu ala nabi, kithirisha sana kumswalia Mtume, utaona ajaib ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini uwe na yaqini kwa Mwenyezi Mungu atafanya hayo. Zangu katika imani, Uislamu ni akhlaq, dini yetu ni tabia njema, na kila ibada ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kufanya, tadullu ala husnul khuluq, inakurudisha wewe katika tabia njema. Sala mfano, huku kuswali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Unaposwali inapotakikana, ukaswali kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sala bila shaka itakuepusha wewe na fahsha. Fahsha ni uchafu wa zinaa na liwat na mengineo, wal munkar na uovu. Ile swala ni wiqaya, ni pingamizi, ni ulinzi wako wewe kukaa mbali na maovu. Na ukishafanya hivyo, bila shaka wewe unarudi katika tabia njema. Saum vile vile, saum zetu tunazozifunga sisi, ikiwa tutafunga kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tupate kujua hii saum vile vile itakufanya wewe uwe mtu mwenye tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni Al-Quds anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa lillahi haja. Ikiwa wewe utafunga na ulimi wako haukufunga, haukuacha kusema uongo, haukuacha kupeleka fitna huku na kule, na udaku na kutukana na khiana ya ndimi, basi Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yako. Allah anakufunza kuwa na tabia njema katika ndimi zetu, na hii ni ibada ya saum. Na haji vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tunapokwenda katika hija tusisukumane, hakuna jidal wala fusuq katika ibada ya haji. Ibada zote ukiziangalia zinamfanya mwanadamu kuwa mwanadamu pindi atakapozisimamisha zinavyotakikana. Zangu katika imani, akhlaq, tabia njema ndiyo dini. Swali utakavyoswali, funga utakavyofunga, toa utakavyotoa, lakini ikiwa tabia yako ni mbovu, basi wewe bado hujaufahamu Uislamu, bado wewe Uislamu uko mbali na wewe. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu mitume wote kwa sifa mbalimbali, sifa za ibada, sifa za uchamungu, sifa za kusubiri, sifa za kujitolea. Akasema kwamba huyu innahu kana awwab, huyu mtume alikuwa ni mwenye kurudi kutubia kwa Mwenyezi Mungu, huyu ni katika waja watu wema. Lakini mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa sifa ambayo ni shamil kamil, sifa iliyokamilika, sifa ya kisawasawa, sifa ya wanadamu, sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad hakika ni mwenye tabia njema. Kwa hiyo Uislamu ni tabia njema, na hii tabia njema, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutajia hadithi nyingi sana za kuonesha uzito wa tabia njema. Kabla ya kutaja hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innama bu'ithtu liutammima maqarim al-akhlaq, hakika mimi Muhammad sikutumuizwa kwenu nyinyi isipokuwa kuja kutimiza tabia njema. Akhlaq.
Tabia njema ndio moja katika risala aliyekuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja, ni kutimiza tabia njema. Kwa hiyo Muislamu ni lazim ajipambe na tabia njema. Na hii tabia njema, ndugu zangu katika imani, ndilo jambo ambalo ni zito katika mizani yaum al-qiyama, zito kuliko sala, zito kuliko zingineyo. Mtume anasema athqalu fil mizani yaum al-qiyama husnul khuluq, jambo zito katika mizani siku ya kiyama ni tabia njema. Na ukitaka kujua ni kina nani Mwenyezi Mungu anawapenda, anawapenda watu wenye tabia njema. Mtume anasema katika hadithi iliyopokea katika Tabarani, ahabbu al-ibadi ila Allah ahsanuhum khuluq, wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio wale wanaosimama usiku na kutoa sana, la, Allah anawapenda watu wenye tabia njema. Na hii tabia njema, innal abd la yudrik, mmoja wenu anaweza kafikia thawabu ya mtu ambaye ni qaim, amesimama usiku fi salati al-layl na amefunga mchana, akamshinda mwenye kuswali usiku na kufunga mchana siku ya kiyama, kwa sababu ya husnul khuluq, kuwa na tabia njema. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni tabia njema. Na katika khutba ya leo insha Allah tutazungumzia hadithi nne ambazo hizi hadithi baadhi ya maulama wamezikusanya kwamba ni usul, ni misingi ya tabia njema. Na hakuna maneno mazuri na matamu na mazuri ya kufahamika na mafupi kama maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isma'u, sikiliza ndugu yangu. Hadithi ya kwanza, na ni hadithi ambazo tumesoma iftaja, tumesoma katika yani mwanzo tukiwa madrasa, hadithi ambazo kila mmoja wetu amehifadhi. Lakini la msingi ni kwamba baada ya wewe kuhifadhi hizi hadithi umezifahamu vipi wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ya salam. Man kana yu'minu billah, yoyote yule anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir ay yawmul jaza, siku ya kiyama, falyaqul khairan, aseme maneno mazuri, na kama hana maneno mazuri falyasmut, basi anyamaze. Ulimi, ndugu zangu katika imani, ndio sumu ya mwanadamu. Ulimi huu ndio umeleta majanga katika ulimwengu. Nyumba ngapi zimevunjwa na ulimi? Watu wangapi wameuawa kwa sababu ya ndimi zao? Chuki na kuvunja undugu na kuvunja ujirani imesababishwa na ulimi. Ndio Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akishika ulimi wake akiutoa nje akisema, hadha alladhi awradani almawarid. Hakuna jambo limemwangamiza mwanadamu zaidi ya ulimi wake. Ni maneno mangapi tunayozungumza sisi kila siku ambaye yanaumiza hisia za ndugu zetu? Unabobokwa na kuropokwa maneno mbele ya watu, unamfanya mwenzako anakuwa mnyonge katika majlis, unamdunga kwenye moyo wake kwa maneno yako. Bora hata ungempiga ngumi ya makofi ingekuwa ni afueni kuliko yale maneno uliyomwambia. Kalima ambazo zinazotoka katika ndimi zetu mahsubun, zinahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hasemi mtu neno isipokuwa yale maneno au lile neno musajjal, yanaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Yaman al-Qaisan rahmatullahi alayhi, mmoja katika wanachuoni wa salaf, na alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wa Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad alipokuwa katika sakarat al-maut, na huku analia kwa uchungu wa sakarat al-maut, maumivu mwanadamu, Abu Yaman al-Kaisan akamwambia Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jamaa, Ambia imam, la taqul ah ah fa inna al-amin yuktab. Ewe imam, usiseme ah ah, hizo ah ah zako zinaandikwa na malaika. Wa kam min kalam, na ni ngapi katika mazungumzo sisi tunazungumza kila siku ambaye mazungumzo hovyo, mazungumzo ya fitna, mazungumzo ya uongo, mazungumzo ya kusingizia, mazungumzo ya kusengenya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hadithi ya Bwana Mtume imepokewa na Abu Huraira, anasema mmoja wenu la yatakallam bikalimatin, mmoja wenu atazungumza neno moja tu, min ridwanillah, ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalima la'alla tasbih au tahmid au tahlil, labda ulisema alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha, neno moja tu, min ridwanillah, ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayuktab, akaandikiwa ridhwani ila yaumi yalqa, mpaka siku ile atakayekutana na Mola wake. Neno moja ulitaja wewe, basi Mwenyezi Mungu amekuandikia kwamba ameridhika na wewe siku mpaka utakayekutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalima. Wa inna rajul, na hakika mmoja, la yatakallam bikalimatin min sakhati llah, na mmoja wenu atasema maneno ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, kalima moja tu, akaandikiwa sakhat na ghadhab ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ila yaumi yalqa, mpaka siku atakayekutana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalima, labda kalima ya istihza bid-din, au kalima ya fitna, au kalima ya ghiba au namima. Allah akakasirika na yule mja kwa sababu hakutubia, ikaandikwa madhambi yake mpaka siku ya Kiyama. Ndio mmoja katika wema akasema, kam min kalamin mana'ani hadha alhadith, ni maneno mangapi mimi yamenizuia kuzungumza pindi nilipoisoma ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe jirekodi mazungumzo yako na jiulize kuanzia usubuhi mpaka sasa hivi ni simu ngapi umepokea na ni uongo kiasi ngapi umeuzungumza katika simu hizo ambayo Mwenyezi Mungu ameshasajili. Umedanganya, niko sehemu fulani, kumbe hauko pale. Umesengenya, ukachukua simu ukamzungumza ndugu yako ukamla vizuri sana, nusu saa, saa nzima unamzungumzia mtu mmoja. Maneno ya kusema, maneno ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ndimi zitatuletea shida. Kwa hiyo ukitaka kusalimika na Mwenyezi Mungu, kwanza chunga ulimi wako, na vile vile unapochunga ulimi wako ndipo unaanza kujijenga tabia njema. Matatizo mengi yanatokamana na ndimi zetu. Unaweza ukazungumza maneno au neno, lile neno likakuletea shida wewe, ukatamani ngamia aingie kwenye tundu ya sindano. Maneno yanapokuwa kwenye kifua umeamiliki, lakini yakishatoka katika mdomo wako yale maneno yanakumiliki wewe. Wangapi wamefungwa jela kwa sababu ya maneno yao? Wangapi wameacha wake zao kwa sababu ya maneno ya watu? Wangapi wamekosana na ndugu zao, hawasemeshani, wanaapizana, usinizike, usisogelee kaburi langu, kwa sababu ya maneno amesikia kwa watu. Maneno ambayo tunabobokwa na kuropokwa kila siku yatakwenda kutuletea shida. Kwa jambo la kwanza, ndugu zangu katika imani, tuchunge sana ndimi zetu. Unapotaka kuzungumza, angalia haya maneno yana maslaha, na kama yana maslaha basi nyamaza. Sio kila kitu utaweza kuzungumza wewe, sio kila kitu lazima uzungumze. Wakati mwingine kunyamaza kwako ndiyo bora yako. Lakini sisi kila kitu tunakuzungumza, hata mambo ya dini. Tumekuwa mamufti, kila mmoja anajua mambo ya dini sisi. Haumwambii mtu kitu, yeye amekuwa mufti, yeye anatoa fatawa, hajali hata watu kupotea, maadamu yeye anataka kuzungumza. Haya maneno yanahesabiwa kama anavyosema Ibn Abbas, tafsiri ya aya Allah aliposema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, anasema Ibn Abbas kwamba maneno yote yanaandikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu, na malaika wanaandika, nimeenda, nimefanya, nimepiga, kila kitu kinaandikwa na malaika. Hesabu kichwani mwako sasa, Piga hesabu, angalie ni mazungumzo mangapi ya kipuzi, ya kukosa adabu, mazungumzo ya istizaa, unataka kuchekesha watu katika majlis, hata kama ni kumkosea Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kuna watu wanapenda kufanya istizaa hata bidini. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Alhadithu thani, hadithi ya pili ndugu zangu katika imani, ni mtume anasema, au jaa rajul ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa bwana mtume na kumwambia Rasulullah, ausini, nipe wasia. Na ili jambo leo la kupeana wasia limekuwa katika society yetu, mujtama, ni jambo ambalo limeadimika. Hakuna mtu anataka kuambiwa kitu siku hizi, kila mmoja anajua, kila mmoja ana Google. Yeye mshauri wake mkubwa ni Google, Sheikh Google. Hatupendi kupeana nasiha, hatupendi kushauriana. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua ushauri kwa masahaba, washauri fil amr, Mwenyezi Mungu washauri hawa masahaba, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe. Na ndio maana unaona mambo yetu mengi fashal, zina fail kwa sababu hatushauriani sisi, kila mmoja na akili yake. Huyu anakuja kwa mtume anamwambia Rasulullah, ausini, nipatie wasia. Mtume anamjibu maneno mawili, maneno ambayo yuktabu bimai dhahab, yanaandikwa na wino wa dhahabu. Mtume akamwambia la taghdhab, usikasirike. Hasira imefanya mangapi ndugu zangu katika imani? Watu wanachinjana, wanapigana mpaka misikitini. Kwa sababu gani? Hasira. Mtu anamshika mtoto wake, kama mnaona katika mitandao ya kijamii, katika sehemu baadhi, katika sehemu katika nchi hii, mtu alimshika mtoto wake, mtoto mdogo amemtuma dukani kwenda kununua mboga, amempa shilingi 20. Mtoto mdogo amekwenda kanunua switi, mtoto miaka 6 7, ana akili gani? Ameona wenzake kanunua switi. Aliporudi nyumbani, mama alimtandika akamkatakata mpaka akamuua kwa sababu ya hasira. Hasira imevunja nyumba ngapi leo? Talaka ngapi zimetoka kiholela kwa sababu ya hasira? Mtu anakasirika mpaka anabadilika na kwa akili haifanyi kazi tena. Nimekuacha talaka 3, nenda. Kisha tulizana, anaona mke anachukua vyombo anaondoka, anaona watoto wachanga anataka na kuwalea, anaanza kutoka na machozi. Nimekosea mke wangu, nisamee. Hasira. Hasira inafanya mangapi? Watu wameuana kwa sababu ya hasira. Mtume anamwambia huyu sahaba, la taghdhab, usikasiriki. Na si kwamba mwanadamu hafai kukasirika. Kukasirika kupo, lakini unakasirika wakati gani? Kasirikia dini anapotukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapofanywa istihza bidini. Sio kila kitu unakasirika, vitu ambavyo si vya misingi uko tayari kuchukua silaha. Kwa nini umetukana kabila letu? Kwa nini umetukana shekha wetu? La. Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi katika maulama, lau kama simtaji jina lake mtasema huyu ni katika salaf, huyu ni mufti wa mamlaka miaka 20 iliyopita. Alikwenda siku moja katika mji wa Riyadh, safari zake za da'wa, akaingia msikitini, watu wakamkaribisha, akatoa kalima. Baada ya kutoa kalima, akaingizwa katika ofisi ya msikiti aoneshwe baadhi ya miradi ambayo misikiti inaendesha. Akaenda juu ofisini, akawa anaangalia miradi, anaelezwa. Akaja mzee mmoja ratibu wa msikiti. Unajua kila msikiti na wazee wao. Kuna baadhi ya misikiti au katika misikiti kuna baadhi ya wazee wanakuwa mara nyingi ni wakorofi, na huyu ni mmoja katika wale wazee wakorofi wa msikiti wale. Akaja akamwambia imam, amekaa na Sheikh bin Baz na baadhi ya mashekhe wengine, mimi nataka uhukumu, nataka kutoa talaka mke wangu, nataka kumwacha. Na mzee ni mtu mzima, miaka 70 karibu, na mke wake pia ni mtu mzima kama yeye. Sheikh bin Baz rahmatullah alayhi akamwambia muite na mke wako. Maana yule imam alimwambia mimi siwezi kuhukumu na mufti wa mamlaka yuko hapa. Sheikh bin Baz rahmatullah alayhi akamwambia nenda umuite mke wake. Mke akaitwa, Sheikh akasikiliza kesi, mwanaume mzee akazungumza na mwanamke akazungumza, hukumu ikatoka kwamba mwenye kukosea Na mwenye alimkosea ni yule mwanaume alimkosea mke wake. Kwa hiyo kesi ikamwangukia yule mwanaume. Yule mwanaume mzee alikasirika, akamtukana Sheikh matusi makali sana, kwamba una uadilifu wa maneno. Wale vijana walikuwa pale wakataka kumpiga Sheikh bin Baz, akamwambia mwacheni. Haikupita baada ya wiki mbili, yule mzee akaja amri ya Mwenyezi Mungu akafariki. Akaletwa msikitini, ule msikiti wao kuswaliwa. Yule imam ana hasira, kwa nini Sheikh alitukanwa? Akasema mimi simswalii, mswalie ninyi. Akaswaliwa na watu akazikwa. Baada ya mwaka Sheikh bin Baz alipita katika msikiti huo, na Sheikh bin Baz alikuwa na dhaka, alikuwa ni mtu yani memory yake ilikuwa ni very sharp. Baadhi ya wanafunzi wake na walimu wetu watuambia ilikuwa Ibn Baz ukimwambia jina lako na sehemu unaotoka, yeye haoni, ni kipofu. Hata baada ya miaka 10 ukija ukimsalimia na kukumbuka. Na hii ni kuonesha wazi kwa Mwenyezi Mungu alimpatia fadhila hii. Alihifadhi Qur'ani akiwa mdogo, vitabu zimutuna alihifadhi akiwa mdogo sana kabla ya kupoteza macho. Akauliza yule mzee yuko wapi? Yule imama akamwambia yule mzee alikufa bana, hata mimi sikumswalia bana, mzee alikosa heshima. Ibn Baz alimwambia maneno ambayo yuktabu bima dhahab. Hapa ndo mahalo shahid. Akamwambia Ibn Baz, ni nani amemtukana? Mimi ni nani? Nionesheni kaburi lake nikamswalie. Akaenda akamswalia, akalia, akamwombea dua sana yule mzee. Akasema huyu amemtukana Ibn Baz, hakumtukana Mwenyezi Mungu, hakumtukana mtume wake. Watu wanakasirika lillah wa fillah, wanakasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunapotukana tu kabila letu au kudharauliwa, basi tunapasuka, tuko tayari kuchukua silaha kupigana kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya utaifa, kwa sababu ya timu ya mpira. Mtu anaweza kapigana ndugu yake kwa sababu ya timu ya mpira. Tumeona kwa macho yetu haya. Watu wazima wamekunjiana mashati ba. Wewe unamtukana mchezaji wetu, unamjua wewe? Ya subhanallah. Mtume anasema la taghdhab, usikasirike. Kasirika kwa mambo ya kisawasawa. Kwa hiyo tuchunge sana tabia zetu. Katika nukta ya pili ya kuchunga hasira zetu. Hizi hasira zimeleta maafa makubwa. Mtu anakasirika kupita kiasi, mtoto wake amemkosea, anamwapiza mtoto wake, wa iyadhu billah. Wazazi, chungeni sana unapokasirishwa na mtoto wako. Usije ukasema maneno mabaya, usije ukamlaani mtoto wako, yende ikawa malaika anapita akasema amin. Watu wamelani watoto wao kwa sababu ya hasira, wanakuja kujuta baadaye kwa sababu ya hasira zao. Mmoja alikuwa mtoto wake hasikii. Nikimalizia jalsa hii ya kwanza, huyu mtoto alikuwa hasikii. Baba kila saa acha kufanya, usivute sigara, usivute sigara. Mtoto anavuta anajificha. Siku hiyo amekuja akawa amevuta sigara, baba yake kama amevuta sigara. Akamwambia baba, sijavuta, na harufu inatokea. Akamwambia mtoto wake, wallahi Mwenyezi Mungu kama hunavuta sigara, yukasru dhahrak, avunje mgongo wako. Mtoto baada ya wiki anakwenda kuogelea na wenzake, anaingia kwenye swimming pool, anapanda juu, anaruka chini. Allahu akbar! Dua ya baba yake inafanya kazi, kijana anavunjika mgongo. Na huyu kijana ni kijana maarufu rahmatullahi alayhi, ni dai Abdullah bin Mun'im. Huyu ni kijana asili yake yeye baba yake alimwombea dua mbaya, akavunjika mgongo, akaingia katika shalal, akawa paralyzed. Lakini baadaye akawa ni dai Allah, akawa ni dua, anafanya dawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mwisho aliondoka katika dunia kwamba yeye amefanya dawa kubwa sana. Lakini asili yeye kuvunjika mgongo ni hasira ya baba yake, alimwombea dua mbaya. Mtoto anapokukosea, unapokuwa na hasira, eka dua katika mdomo wako. Mtoto wako amekosea, sema Allah yahdik, Mwenyezi Mungu akuongoze. Hasira yako toa na maneno mazuri, usije ukatoa maneno kwa hasira yakamdhuru mtoto wako, yakakudhuru na wewe kwa sababu ya hasira. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Alhadith الثالث, hadithi ya tatu ndugu zangu katika imani, ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema min husni alislam mar'u tarku ma la yani. Ubora wa Uislamu ni Muislamu kuachana na mambo ambayo Ni Muislamu kuachana na mambo yasiyomhusu. Ni Muislamu kuwa mbali na ufidhuli, kujiingiza katika mambo ambayo hayakuhusu. Na leo unakuta wengi wetu tumejishughulisha na mambo aslan hayana faida katika maisha yetu. Umejishughulisha na mambo hayakusaidii akhira yako wala dunia yako. Umeshughulika na maisha ya wenzako kuliko maisha yako. Wallahi kuna watu wana tabia za ajabu, tabia nzito sana. Anaweza akakuuliza maswali ukadhania ni polisi anakufanyia interrogation. Shekhe, unalipwa mshahara kiasi gani? Nalipwa kadhaa. Inakutosha? Alhamdulillah inanitosha. Watoto wako wanasoma wapi? Wangapi? Mke wako anafanya nini? Amesoma wapi? Haya mambo yote unayoniuliza mimi yanakusaidia nini katika maisha yako? Mshahara wangu unakusaidia nini? Mke wangu amesoma wapi inakusaidia nini? Naweza kulipa, siwezi kulipa, inakusaidia nini? Wala tasal an ashya in tubda lakum tasu'ukum. Wala msio mnapenda kuuliza mambo mkija kupambanukiwa yakawaudhini nyinyi, yakawakasirisha. Kila kitu nataka kujua wewe. Jana nimesikia kelele bwana. Salama, ulikuwa unapigana na wife. Inakuhusu nini? Ndugu zangu katika imani, mambo yasiyokuhusu kaa nayo mbali. Jiingize katika mambo ambayo ni ya maslaha ya umma. Umemuona ndugu yako hajakuja msikitini, muulize, Sheikh, sijakuona siku mbili, vipi mgonjwa? Haya ni mambo yanajulikana. Lakini unakula vipi, unalala nini, unafanya nini? Haya yote hayakuhusu. Na ndiyo matatizo ambayo yanazaa matatizo mengine. Atakuja kuambia maneno yatakuumiza roho. Umemuuliza mshahara, akakutajia mshahara mkubwa, ukaingia maradhi ya hasad. Kumbe jamaa alipo hivi bana. Watoto wako walipata ngapi bana katika mtihani? Mtoto wangu alipata kadha, amemshinda mtoto wangu, ikazaa maradhi ya hasad. Achana na mambo ambayo hayakuhusu. Allah subhanahu wa ta'ala hakutufunza hivyo. Wala tajassus, wala msichunguzane nyinyi. Utakuwa labda unampenda mtu kwa sababu ya kumchunguza sana na kumchimba, ukaja ukapata na habari ukafanya wewe kumchukia ndugu yako Muislamu bure. Kwa ndugu zangu katika imani, tuwe ni watu wenye kushughulika na nafsi zetu. Kwanza kabisa, shughulika na aibu zako wewe. Angalia upungufu wako, ibada zako na Mola wako iko vipi, swala zako, funga yako, Qur'ani yako. Kisha uangalie uhusiano wako wewe na ndugu zako Waislamu. Je, unawapa haki zao inapotakikana? Kabla wewe kushughulika na mambo mengine ambayo hayakusaidii. Mtu amelala wapi, mshahara wake, nyumba yake amenunua shilingi ngapi, unaanza kumuuliza mtu maswali ambayo hayana maana. Na kuna watu subhanallah hawana hata haya. Atakuuliza hizi pesa shekhe za halali za haramu? Inakuhusu nini pesa zangu za halali ama za haramu? Lakini kwa sababu ya ufidhuli amekosa kazi ya kufanya, akili yake badala ya kushughulika na kumtaja Mwenyezi Mungu na kufanya ibada, ameigeuza kufanya na kuchunguza hali za watu ziko vipi. Na hii ni tabia chafu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuwa nayo. Ubora wa Uislamu, kaa mbali na mambo yasiyokuhusu. Ikiwa mtu atakuuliza sawa, hajakuuliza usimuulize. Mtu atakwambia hali yake hii ni shauri yake, ni mapenzi yake, lakini usiwe mwenye kutaka kujua na kujiingiza mambo yasiyokuhusu. Utakuja kuingiza au kuulizwa maswali kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wala tasal an ashya in tubda lakum tasukum, wala msio mnapenda kuuliza uliza, mtakuja kupewa majawabu iwaletee matatizo. Hadithi ya mwisho ndugu zangu, sababu ya wakati, ni hadithi ambaye imefungamana na nyoyo zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza sisi kwanza kupendana, na kupendana kwetu kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema la yu'minu ahadukum, hatopata mtu imani ya ukamilifu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, Mpaka aipendee nafsi ya mwenzake kama anavyoipendea nafsi yake yeye, awapendee Waislamu anavyoipendea yeye. Na hii ni katika samim ya imani, undani wa imani, mtu ndani ya moyo wake kuwapendea wenzake khair. Wallahi ni imani hali ya juu sana. Ni wachache katika sisi tunapatikana hapo. Wengi wetu sisi tunapopata habari nzuri za wenzetu tunaungulika, hatupendi kusikia, hatupendi kusikia, hatutaki kujua. Tukisikia fulani Mungu amemneemesha, basi usingizi unakosa. Wapende watu katika khair kama unavyoipenda nafsi yako. Wewe unapenda kuja salatu al-fajr jamaa, jirani yako Muislamu mwambie shekhe, tuende kwa njia nzuri, sio njia ya dharau na kebei na istihza. Mwambie shekhe, mimi wanatoka alfajiri, labda wewe unatoka mbele yangu. Unamwambia katika maneno ya hikma, sio maneno ya kumdhalilisha. Unajua kabisa haendi kuswali, lakini unamwambia shekhe, nafikiri wewe unatoka mbele yangu au unatoka nyuma yangu, unaonaje tukifuatana pamoja tuswali alfajiri pamoja? Faida, unamtakia khairi kama nafsi yako. Bana, mimi wanafunga Jumatatu na Alhamisi bana, unaonaje na wewe nikukumbushe katika message kuna ziara kwenda kutembelea watu. Haya ni mambo Waislamu hawataki kuyasikia, na ndio mambo yatakayokusaidia kesho. Haya maneno waambieni, kufunga Jumatatu na Alhamisi, kwenda kuwatembelea wagonjwa, hizi ni ibada ambazo zinakupandisha daraja juu kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka uambiwe kuna deal fulani ya pesa, kuna la, haya ni sawa, lakini haya ni bora zaidi, yatakusaidia siku ambayo Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hakutomsaidia mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule atakayekuja na moyo umesalimika. Mwenzako anakuambia tukaswali alfajr, salatu alfajr, unajua thawabu yake ikiwa rak'atani kabla alfajr. Angalieni wenye kufanya biashara na wenye kupima vipimo vya kidunia, wacha niwapatie muangalie kama kuna miqyas na mizani katika hayo. Uangalie khairi ya kumtakia mwenzako nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rak'atani kabla alfajr khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za sunna za kablia za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hiyo ni sunna. Je, salatu alfajr? Mtume anasema man salla salatu alfajr fi jamaa fa huwa fi dhimmati llah. Ukamtakia mwenzako dunia na vilivyomo havifikii rakaa mbili, ukamwambia ndakuamsha basi kama nusu saa au robo saa kabla alfajr, uswali sunna, uombe dua. Hiyo ndo khairi ya kutakiana. Kesho Jumatatu bana tufunge, twende tukawazuru wagonjwa makaburini, hospitalini. Kwenda kuwazuru wagonjwa, mnajua faida yake? Ya salam. Ukitoka saizi baada salatu aljumaa umtembelee mgonjwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwakilishia malaika 70,000 wanakuombea maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka wakati wa magharibi. Malaika 70,000 hawana kazi, wanakuombea maghfira. Kazi ya dakika 5 kumtembelea ndugu yako Muislamu. Ukimtembelea usiku ni hivyo hivyo mpaka alfajiri. Kuna biashara kama hiyo? Ndugu zangu katika imani, kuna biashara kama hiyo? Kumwambia mwenzako afunge Jumatatu na Alhamisi, akifunga siku moja, Allah anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, ab'ada Allah wajhu minan nar 70 kharifan. Siku moja amefunga kwa sababu amemkumbusha Allah, anamwepusha na moto wa Jahannam miaka 70. Tufanyeni khairi na tuwatakie wenzetu khairi. Lakini sisi ndugu zetu Waislamu, baadhi yetu akili zetu na nyoyo zetu zimefungamana na dunia. Wewe unafikiria dunia tu, badala watakie wenzako khairi unawatakia shari. Ukisikia amejenga nyumba unatamani nyumba iporomoke. Ukisikia mtoto wake amepita mtihani unaomba mtoto wake apotee. Haya ndiyo mambo ambayo yamejaa katika vifua vyetu leo. Mtu hafurahii neema ya mwenzake. Akisikia jambo tu zuri basi usingizi hana, hana raha, mudi imeharibika. Watu wakizungumza kisa fulani, mashallah mtoto wake amepata scholarship kwenda kusoma fulani, mazungumzo yanakatikia pale pale. Kwa nini bana? Why? Why me? Kwa nini nimekosa? Maradhi ya hasad. Lakini angalia ile imani ya kisawasawa. Mtume swalla sallam anasema hapati imani ya kisawasawa isipokuwa yule atakayemtakia mwenzake khair. Na wewe unapomtakia mwenzako khair, kuna malaika wanakuombea dua. Allah anamwambia ya Rab, mpatie na yeye hivyo au zaidi. Umesikia jambo zuri, Mwenzako amepata, unafurahia na Allah subhanahu. Ni jambo gumu wakati mwingine, kama anavyosema Ibn Qayyim al-Jawzi, haya maradhi ya hasad kila mmoja anayo, lakini tunayazuia kwa sababu ya imani, tunayazuia kwa sababu ya kuridhika na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemfungulia, abariki mali yake, abariki watoto wake, ya Rab na mimi nipatie zaidi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anakubalia. Lakini sisi wapi? Kwanza ukisikia unataka kumharibia jina, huyu jamaa ametajirika nini bana, alikuwa hana chochote juzi tu, huyu bana anafanya biashara mbaya bana, huyu anauza drugs, huyu mwizi, huyu hivi, kwa sababu ya maradhi ya hasad. Mtoto wake amepita mtihani, hiyo shule inajulikana bana, wanaiba mitihani bana. Kuna watu wanazungumza hivi kwa sababu ya maradhi ya hasad. Hatutakiani khairi. Hauwezi ukazuia riziki ya mtu wala hauwezi ukaongeza riziki ya mtu. Lako wewe Muislamu ni kuridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amewagaia wenzako, ili Mwenyezi Mungu kwanza akupe wasaa wa moyo na akubariki katika mambo yako ya dunia na akhira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma fuk asra al-muslimin. Allahumma fuk asra al-muslimin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa aqimis salah.